Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameweza kumjibu kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuhusiana na matamshi yake ya hapo jana, ambapo Raila alisema kwamba sasa Jaji Mkuu Martha Koome hafai kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. Kulingana na Rais William Ruto ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuachana kabisa na idara ya mahakama, na ambapo ameweka wazi kwamba sasa kinara huyo wa Azimio la Umoja hafai kuweza kuzungumzia masuala ya idara ya mahakama, ambapo sasa Rais William Ruto amesema kwamba Raila Amolo Odinga walimalizana kitambo na serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo sasa ni wakati wa mahakama kuweza kufanya mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza. Au yanajiri wakati ambapo wengi tu wa Kenya wameweza kupinga kauli ya Rais William Ruto ama pendekezo la Rais William Ruto la kuweza kufanya mazungumzo na idara ya mahakama, ambapo wanasema kwamba endapo Rais William Ruto atakuwa anafanya mazungumzo na Jaji Mkuu Martha Koome, basi kuna uwezekano kwamba sasa idara ya mahakama itakuwa inaingiliwa vibaya sana, na huenda idara ya mahakama ikaweza kusimamishwa na pia huenda ikatatisika vibaya kuweza kutoa maamuzi yake. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, wewe unakubaliana na pendekezo la Rais William Ruto kwamba anafaa kuweza kufanya mazungumzo na idara ya mahakama ili kuweza kutatua swala la ufisadi kwenye idara hiyo ya mahakama, ama unakubaliana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ambaye amesema kwamba Jaji Mkuu Martha Koome hafai kufanya mazungumzo na Rais William Ruto, kwani hiyo itakuwa ni mwanzo wa mwingilio wa idara ya mahakama na huenda mambo yakawa mabaya zaidi kwa idara hiyo?